Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good, I'm good. And I hope you're also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always coming back to watch watu wangu. Nawapenda sana tena zaidi. Nawapenda na upendo ambayo hamuwezi amini. Mnaweza niangalia hivyo mkadhani siwapendi, lakini nawapenda sana. And so guys, niko hapa nikisema that hizo headline ambazo Team Freddy mnatuandikia kuhusu Sarah, mkome. Sijui mnatoa wapi nguvu ya kuandika headline. It like you want to kutuambia that. Yani mnaandika headline zingine zinaachwa watu wakishangaa. Hizo headline ambazo mnaandika asifai kuandikwa wakati mtu amelala katika kitanda cha hospitali. Wakati mtu amelala katika kitanda cha hospitali, that is not the headline you are supposed to be writing to us. Mnafaa mtuandikie headline ya kutuonyesha mkiomba, ya kutuonyesha what God is doing. Lakini wakati kama huu kutuonyesha ama kutuandikia hizi headline wakati Sarah amelala kwa kitanda cha hospitali, haitubariki hata kidogo. It better mpost video na muache video bila headline. This is not the time. Kuna time ya kutuandikia mambo na Sarah is almost leaving. Anaenda wapi? Hakuna mahali Sarah anaenda. Hakuna mahali Sarah anaenda. Kwani mnaona kama Mungu, kwani Mungu wenu amelala? Mungu wenu ni kulala amelala ama wenu alienda lunch? Niwaulize kama vyenye huyo Sarah aliuliza master. Akamuuliza, Mungu wako ameenda kukojoa anarudi ama? The same way I'm going to ask you guys. You the one who is writing that headline. Unaona kama Mungu wako ameenda kukojoa atarudi ama? Wetu wako hai. Na tunaamini that Sarah ataamuka katika hicho kitanda. Lazima tuwaibishe maadui. Mungu hawezi kubali tuwaibike. Mungu hawezi kubali maadui wakashinda hii vita. Hii vita ni ya Mungu. Na ni lazima Mungu apigane. Na tunajua day and night Mungu anapigania Sarah. Hizo headline mnatuandikia hapo ni kutuonyesha it like mnafurahi sana akiwa kwa hiyo kitanda. And you Freddy, this is not the time ya kulala kwa floor unalia. This is the time tunafaa kukuona pale unalia ukiomba. Unalilia Mungu ukiface ukuta bila maneno kutoka, ukiomba. Lakini si kulia kilio cha ubinadamu. Sababu kile kilio unalia saa hii ni kilio cha ubinadamu, ile nimegongwa, nimechapwa ndio nalia. Saa hizi tunakuhitaji kuona ukilia ile kulia bila maneno kutoka sababu ya vile umemulilia Mungu. Hii si vita ya kuangalia tu hivi na macho mkainama hapo mkalala chini hapo mkilia. Mnalia nini? Hii ni time ya kushika Biblia kuomba. Hii ni time unafaa ukuwa unajua like 5 verses. That Mungu ulisema tukikuamini, tukikuita utatuitika. Tuitike sasa. Mungu nyosha mkono wako. Si time ya kulia ati mke wangu, mke wangu. Hiyo Mungu asikii. Mungu anangoja umwambie unataka aje wewe na huyo bibi yako. Mungu anangoja umwambie unataka afanyane nini na hao maadui. Mungu anangoja umwambie unataka aje. Mungu anataka umwambie Mungu ukifanya hivi nitashukuru. Si kulia. Hiyo kilio Mungu haioni. Kilio kama hiyo yenye huwa inaonekana kama ni Sarah angekuwa kilia hapo ati Freddy ameniacha na mtoto, Freddy amenitupa na mtoto, hiyo ingeenda direct kwa Mungu. Hiyo hata hatuhitajingi kuomba. Hiyo ni kulia tu na that pain. Mungu anasikia. But during this time, it is a time to face the war. It is a time to hold the Bible. It is a time to know the verses. To pray, to call God, to tell God what you want. Kushukuru Mungu, kumwambia mahali tumefika, tumeona mkono wako na tunahitaji kukuona more. Freddy, wake up. Freddy, be strong. Freddy, have faith. Freddy, simama na useme sasa ni kupigania bibi yangu kwa Mungu. Ambia God, Mungu ukiponya huyu bibi yangu nitafanya hivi. Promise God. Make that covenant with God.
Na uone Sara atalala kwa hiyo kitanda siku mbili. But for me, I believe and I have faith. Sara ataamka kwa hiyo kitanda akiwa mzima. Hizo ripoti daktari wanatupa ni zao, lakini Mungu ako na ripoti yake mpya. Hizo makaratasi wanatuandikia za kutuambia ati it either we save the kid, we leave them, we lose the mother, or we save the mother, we lose the kid, or we save all of those. They are their stories. That is what they know, them they know. But for us we believe that uhai ni wa Mungu. If God amesign yes, ni yes. If God amesema Sara utaamka, utaamka. And I believe that Mungu hakuwa amesema ati akupe bibi siku mbili tatu arudi achukue. No. Lazima Mungu atamponya. Because we believe in him. Tumemlilia kwa njia zote. Uhai ni wa Mungu, uhai si wa binadamu. Na if kama mliweza kumuokoa mahali alipokuwa na maadui, maadui walienda wakamuweka kando na wao wakakaa kando, na mkaweza kumuokoa pale hata bila kustruggle. Yes, mlienda mmevaa venye mlivaa mkajulikana, lakini direct God directed Yvonne direct to where Sarah was. Why can't you ask yourself why? Why did this happen? If Mungu alikurudishia Sarah kwa mikono yako, the same God is going to heal Sarah. Mungu hatamponya guys. I know we are praying. Najua tunanena na Mungu, najua tunamwambia kila siku. Sarah ataamka katika hicho kitanda, and trust me guys, we are losing nothing. We are not going to lose Sarah, neither we are not going to lose the kid. Maadui wa uchawi, uchawi haita shida. In Jesus name, tunamfunika na damu ya Yesu. Hicho kitanda tunakifunika na damu ya Yesu. Mahali amelala, yeye mwenyewe tunamzingira na damu ya Yesu. Shetani hana nguvu, hana uwezo wala hana mamlaka katika maisha ya huyo msichana. Tunajua kutoka from the word go, from the day yenye kulisemekana Freddy ameoa, from the day yenye tulijua Freddy ako na bibi, that is the day vita ilianza kuinuka. That is the day vita iliinukia huyo msichana. Na hiyo vita ndiyo anapigana mpaka sahii, ambayo hajui hiyo vita ilitoka wapi. Ilimkuta tu. Najua hakuna makosa ama kitu chochote ambacho wamefanyia mtu. Sara atapona katika jina la Yesu. Tuko na imani, tumembebea imani. May God not ashame us. Mungu usituaibishe, because tunajua uko na nguvu kuliko hizi uchawi. Haliangukia kwa mikono ya watu wabaya, haliangukia kwa mikono ya watu waovu, lakini Mungu kamuokoa. Na hadi kwa hicho kitanda, Mungu tunakutuma huko. Kwa hicho kitanda Mungu tunakutuma huko, ukamguze. Ni nini Mungu hawezi fanya? Hata hizo pesa utazipata. There is nothing is going to be hard. Wakati wa Sara, Sara lazima apone katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nayo afadhali tuandikie Mungu barua. We better write a letter to God. Tumwambie Mungu tunataka huyu msichana aamke katika hicho kitanda. And I know our God listens and answers prayers. So Freddy, this is not the time to cry. Hiyo kilio unalia hapo, sitaki kuisikia hapo tena. Nataka kukuona umepiga magoti ukililia Mungu. Nataka kukuona umeshika Biblia ukisoma ukiambia Mungu, si ni wewe umeandika hii verse hii. Nataka kuona ukitenda. There is no weapon formed against that lady. There is no weapon formed against Sarah is going to prosper. Mungu atazifunja vuja. George, na wewe sijui unatutangazia kwenye Sarah yako ama unatuambia nini? Anyway, unajaribu, unaomba, lakini unatutangazia ukituambia kwenye yako. But Mungu anataka hivyo. Mungu, tumeni Mungu kwa hiyo hospitali.
Acha Mungu aingie kwa hao madaktari ambao wanatibu Sara. Watu waonange ni madaktari tu, lakini ni Mungu ako ndani yao. I know God can do anything. Mungu wetu ni Mungu, ni Mungu ambaye anafanya kazi wenye sisi hatuwezi elewa. Maadui wanaweza mtumania, wanaweza enda katika hiyo hospitali, lakini wakifika huko wanaona giza. Tumemzingira na damu ya Yesu. In Jesus name, God, I believe in you that Sara atarudi akiwa mzima. God, I believe in you that you have power to heal this lady. Tunaweza kosa fedha na dhahabu za kukupea, lakini tunajua unatusikia. We believe in you, God. Usituaibishe. Na Mungu najua hatatuaibisha. So, Freddy, gain strength. Pata nguvu. Amka mlilie Mungu. Acha kulia hiyo kilio hapo. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu, hebu kwanza kumbuka Mungu kwanza. Wewe hata unaweza make Mungu akakasirika. Unajua, let me tell you guys, in a family Mungu akikuja aone that unapenda bwanako kumuliko, anaweza ondoa bwanako. So penda Mungu kwanza. Ambia Mungu kitu, urudi sasa upende Sara. Na hiyo yote Mungu anaona, Mungu anajua na atawapigania in Jesus name. Bye guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video.